Sanamu ya kuchongwa wala mnara wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi iliyo kulisujudia, katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Hebu sikieni masanamu zile ambazo Mungu alikuwa anasema. Leo hii sanamu za kuchongwa watu waabudu zimepungua sana, kama hamuelewi. Haziko, hazionekani, lakini sanamu zimewekwa kwa moyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu zimewekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani samaki hizo sanamu zimewekwa kwa moyo watu. Tafadhali kule nje mkienda kuhubiri Injili, muache kunitukuza sana, mtukuze. Ushasikia watu wanasema koja kwa kanisa langu, mimi nitakufanya. No, si wewe unayefanya, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walikaa miaka 38 kwenye baraka, kwenye uponyaji na hawakuponywa, kwa maana Mungu hakutaka wakati huo. Amen. Kwa hivyo unaweza kaa kwenye kisima cha uponyaji na usipone, kwa maana hufuati masharti ya Mungu. Mungu ndiye anayeponya, ndiye anayebariki. Sisi ni watu watenda kazi. Mwimbaji wetu, ujumbe ule umepewa watu, umesikia kuna watu wamebarikiwa, wamehubiriwa. Sasa kidogo niseme ishie hapo. Unafikiria nani amekupea hiyo ujumbe? Unatuimbia sisi wachungaji? Kanisa ndio likupigia makofi. Imba kwa sababu umepewa na Mungu. Yeye ndiye atakaye kulipa. Amen. Akasema msifanye masanamu. Leo hii masanamu hayajafanywa, lakini watu wameyafanya kwa mioyo yao. Wamechukua masanamu nje wakaiweka kwa mioyo yao. Yaani leo hii watu wamejitukuza kuliko kutukuza Mungu. Leo hii watu wamejipenda kuliko kupenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za hatari. Nimesikia mgeni mmoja akisema ni nyakati za hatari. Amesema kweli. Zaidi nyakati za hatari. Na si kwamba hatari iko nje sana. Hatari iko hapa. Amen. Hatari iko hapa. Wengine wamekuja kwa sababu ya kuangalia zile zilizonona. Wengine wamekuja wakasema, na huyu mama mbona hajabadilisha msuko hii mwezi? Mbona na ile ya zamani? Umekuja kuabudu nani wewe? Mungu. Mtafuta kufungulia milango. Hebu sikia hapo chini anasema, kama mkienda katika amri zangu na kuzishika maagizo yangu na kufanya, ndipo nitazinyesheza mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake. Yaani anajaribu kusema Mungu ya kwamba ikiwa mtashika amri zangu na kuzifuata, nitanyesheza, yaani baraka zitashuka bila nyinyi kuniambia, zitashuka zenyewe. Mtu anapopendeza Mungu, milango itakujua yenyewe. Hapa hajasema mchungaji atafanya nini. Wachungaji tuko na kazi tuliyopewa, lakini si ile mnatupea nyinyi. Amen. Mama muongo, pasta niombe. Mama mwizi, pasta niombe. Hautii mume wako, pasta niombe. Kwani huyu Mungu amechanganyikiwa? Biblia inasema hata wale mmeoana mkae kwa amani, ndio maombi yenu yasizuiliwe. Sasa kama maombi yenu yanazuiliwa ya pasta je? Amen. Hebu nikuulize mzee, yote kama sikutaka uende kwa sababu za kiroho. Ukidungwa na mwiba hapo saa hii, ama uchukue jiwe mwangushie, nitasikia mimi hapa? Eh? Wewe utasikia uchungu huko? Mama utasikia uchungu? Nani anasikia? Mbona uchungu usikie wewe nisisikie mimi? Imekurukia wewe mwenyewe. Lakini kwa Mungu unataka sasa zikuwe za kwako, eh? Sijui. Eh? Ulipiga mke wako, sasa umeenda kazini umefukuzwa. Pasta niombee. Tii maandiko ya Mungu, maisha yako yawe rahisi. Amen. Usinifanye sanamu. Tii maandiko ya Mungu, Mungu akufungulie milango. Utaingia mahali hivi, kitu kama hivi, mtu anakuambia unataka hii, si nikununulie basi. Kwa maana Mungu ako na wewe. Na kama utapitia mapito, itakuwa mapito yenye ushindi na ushuhuda. Hautapitia jangwa ya kila siku. Unajua kuna watu wanalia kutoka Januari mpaka Disemba. Analia tu, hey, Akiisha hii, hata wengine wako na ugonjwa yao, nilisikia hivyo. Kuna wengine wanasema ninakuwa na ugonjwa kangu kana kujanga tarehe 7, tarehe 10 ukipata mshahara. Hiyo si ugonjwa kwa hivi hivi. Ni Mungu anaweza kuwa alikaweka kawe kako kwa sababu kuna mahali na wewe ulikosea. Amen. Juzi nilikuwa na mzee mmoja alikuwa anataka kujinyonga. Na nimetarajia awe kanisani leo, sijui kwa nini. Na mimi nilimpasha hapo hapo. Mimi si mchungaji wa kupelekana hivi. Tunapashana hapo. Kwa maana kama tunataka tupone tuambiane ukweli. Amen. Ule mzee alikuja akaniambia, akanieleza story yake nikaisikiza. Unajua labda siku moja atakuja kushuhudia, msiseme ni huyu ndio nilikuwa nasema. Akanieleza shida yake nikaisikiza. Nikamwambia mimi baba nataka kujiua hivi hivi. Nikamwangalia nikamuuliza, na una watoto? Eh. Wewe baba yako kama angejinyonga ungesoma? Hapana, baba yetu alitusaidia sana. Sasa wewe ndio ujinyonge uende na mali ya wengine. Saidia wengine ndio ukajinyonge. Kwa maana hii shida ni wewe ulileta. Ukikaa chini ufikirie vizuri, hii shida utaitokea hapa. Mahali uliyoanzia irudie hapo. Kwa maana nikuulize, wewe ukiona mzee wangu ukachukue watu watano, ukae nao kwa nyumba moja, halafu wawe hawaelewani, wanakupea pressure wewe. Eh? Ni shida yangu mimi? Eh? Ni shida ya Mungu? Ni ya nani? Si ulijitakia? Sasa ukijinyonga ndio watu wasisome. Endelea kukaa hapo. Yes. Mbona mwadivise aje ajinyonge? Aendelee kukaa hapo, vumilie mzee. Safari bado ipo. Yes. Kile wanataka wafanyie ndio watoto waone baba yao milele. Waone baba yao kwa muda mrefu. Si unaenda kujinyonga. Kujinyonga na wewe ulijitia kwa mashida. Mungu kama ungemtii utulie, ungekuwa kwa amani. Ungetii Mungu ufuate maagizo yake, ungekuwa kwa amani. Amen. Hebu nataka nisome sasa ndio nieleze baadaye. Anasema mtazaa na mazao, nchi itazaa mazao na mashambani itazaa matunda yake. Tena kupuruka nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Yaani Mungu alikuwa anajaribu instruction zake ukizishika, yaani mpaka mazao ya mwaka huu itakutana na ile. Yaani kumaanisha mshahara ya mwezi huu itakutana na ile mshahara nyingine. Watu wengi mishahara haikutanangi. Amen. Si ni ukweli? Unaipokea tarehe 5, ikifika 15 unaenda kutafuta mahali tala iko ukope. Si hivyo ndio inafanyika? Lakini ukipendeza Mungu, acha nikwambie, Mungu atakurahisishia mambo. Kama pesa ilikuwa inapotea kwa magonjwa, anayaondoa ndio pesa ikae. Ndio maana fungu la 10 inasema kwamba atakemea alaye. Ni nani anayekula pesa yako? Ni magonjwa yatakemewa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee tusikie. Kwa hivyo mazao yako ukimtii Mungu itakutana na ile ingine. Hapa kujaongelelewa ya kwamba ukienda ukiombewa ombewa sana ukizunguka ndio utapata baraka nyingi. Ukimtii yeye na ufuate amri zake na kuzitenda, basi mazao ya mwezi huu itakutana na ile. Mazao ya msimu huu itakutana na ile. Ukiachishwa kazi hii inakuja ingine. Wewe utakuwa ni mtu ambaye hata ung'ang'ani, kazi ikiisha hii hata unasema Mungu ni mwema, unapata ingine ya mshahara ya juu. Lakini kuna watu wakifutwa leo wanasaga kimlima. Amen. Unaenda kimlima bana, mpaka nimesikia kuna mwingine niliwaenda naye Mombasa nikiwa naenda mission, akilia hapa. Wachungaji wengine wakakuja wakamuombea. Unajua mimi wakati mwingine roho asiponiambia kitu sifanyi. Wakakuja wakamuombea, nikasikiza. Nikashindwa huyu mama, nikasema niombe hii kiti niende ile ama nini. Wakaomba, baadaye nikaona hao wanasumbuka. Nikauliza yule alikuwa naye, nikauliza na huyu ana shida gani? Anasema yeye sijui ako na hii. Nikamuuliza na aliishi aje maisha yake? Huyu alikuwa mwana pesa, alikuwa mbaya, alifanya nini sijui nini. Na ni mtu wake, sijui naye kwa nini alikuwa ananifungukia. Ni kama alikuzwa na kakitu alifungukia. Nikasema kwa hivyo hii ni mshahara analipwa. Amen. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, anachopanda mtu ndicho anachokivuna. Ukipanda kumheshimu Mungu ukiwa kwa shida, Mungu atakutoa kwa shida, atakuheshimu na wewe. Amen. Mimi nikamwambia basi kumbe anavuna.
Sasa sisi tusitulie kwa gari tuende mission kwa sababu ya kuvuna kwake. Umwambie atubu. Na alikuwa anaenda kwa mhubiri mwingine huku Mombasa. Nikamwambia hata anaenda kumhubiri bure, lakini mimi cha kumwadvise ni yeye arudi kwa njia zake mzuri, uende vizuri. Wengine Mungu aliwapea pesa 20,000, ukatukana majirani, ukawagombaza, hamuna kakitu, hebu nyamazeni, wacheni hizo ofa zenu za shilingi 2, mnaweka hapa ndundundu nini, ufa ni kama hii na ni 20,000. Imagine. Unafikiria Mungu atakupea zingine? Anasema kama hutaaminika na kidogo, hawezi kukupea kingi. Amen. Hebu sikia. Nanyi, mstari wa 7, nanyi mtafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga, na watu watano wa kwenu watafukuza watu 100. Hebu nataka muangalie hii, watu watano wamepewa ratio ya kufukuza watu 100. Kwa hivyo ni kumaanisha si mimi nitakaye kuja kufukuza maadui zao, lakini utakapomtii Mungu, watu wenu watano kwenu watafukuza watu 100. Ni kumaanisha mamlaka ya kufukuza maadui yatawekwa kwa mikono yako. Amen. Mtu amekuumiza, maisha imekufikisha mahali umelemewa. Si kuja kuambia pasta niombee mtu fulani akufe. Mamlaka hiyo itawekwa ndani yako. Kazini umefinyiliwa, wanataka ufutwe, na wewe unatii Mungu. Mungu ndiye atatengeneza kitu kibadilike. Wanasema haufanyi kazi ndio ufutwe. Mungu atadhihirisha uonekane kufanya kazi, wao wafutwe. Mtu mmoja akiwa hapa Entumo, hapa Corporation, akifanya kazi ya hoteli, akakuja kuniambia, "Pastor, mimi nafutwa kazi, watu wameniendea, mimi sina amani, niko na stress, nimeumia." Nikamwambia kuja kwangu nikupee kadawa. Akakuja. Unajua wakati mwingine tunahitaji imani. Nikamwambia kuja. Nikamwambia kadawa ni hiki. Pendeza Mungu. Baada ya kumpendeza Mungu na baada ya kumtafuta Mungu, yule anayekupiga vita utamuona kile Mungu atakachofanya. Alikuja ilikuwa on Friday. Sunday nakumbuka kuna watu walikuwa hapa, wewe ulikuwa mama. Akalia sana kwa madhabahu akisema nimetubu. Alilia sana kwa madhabahu. Wednesday iliyofuata yule alikuwa anataka afutwe, alifutwa yeye. Amen. Ni mimi nililoroga yule mtu. Nilimwambia wewe ndio uko na shida. Ukiona maadui wamekuinukia na umewaombea hawaendi, shida iko kwa nani? Kwa wewe. Mungu amewatuma ndio wakutandike. Unafikiria Mungu atatumia nini? Mungu atatumia hizo hali. By the way, Mungu anaweza ongea na situation yako. Umekataa mwito, umekataa mwito. Mungu anakausha visima vyako, zinakauka. Unaenda hapa kinakauka, inaenda hapo nakauka, nenda hapo nakauka. Amen. Kwa sababu umekataa Mungu, zinakauka. Mzee unajaribu hiki akiendi. Mpaka unaingia chama, chama inakufa. Yaani unaingia tu hivi kinakufa. Amen. Wengine wanaingia sako ndio wanapoteza pesa zenu. Amekataliwa vyama vime, anaingia tu sako ile mko inakufa. Inakufa, inaenda nazama na pesa zenu. Kwa maana Mungu anapokupiga atakufanya kila mahali, hata hewa inakuwa kavu. Anasema mtu watano kwenu watafukuza watu wangapi? 100. Kwa hivyo wakati wa kufukuza mapepo ni wewe. Pendeza Mungu. Usikie ni paka linapita, useme wewe paka unayepita, kuanzia leo usipite hapa kwa jina la Yesu. Na ataenda. Si simu ya kupiga kwa TV, eti nisikie redio. Elisa, nikusikie kwa redio najua jina yako. Eti halo. Mimi natokea Kinoo. Nimetuma 100 yangu, maana nasikia wengine wanasema tuma 100 upate 2000. Huu nikupee pesa za upako. Wacheni kukaa kwa sarakasi. Mungu hapeani upako kwa mtu asiyempenda. Daudi alipendwa na Mungu ndio akapewa mpako. Na Daudi alikuwa anafuata sheria za Mungu. Nikikusikia kwa TV Timothy. Nasikia Timothy nani? Nisikie. Alafu napigia kwanza nasema huyo ni mwanangu. Na kuanzia leo nimekupea kutumiange umuombeage. Kwa maana watu watano wa kwenu utakaposikia amri zangu watafukuza watu 100. Kwa hivyo ni kumaanisha tuko na uwezo wa kusema leo umasikini kwa hii jamii uende mbali. Na umasikini uanze kutafuta njia yake ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza na kibanda kadogo ka tomato, unasikia tu mtu mmoja anakuambia si nikukopeshe kitu fulani utalipa pole pole.
Anakwambia hiyo wacha nikuachie, wacha nikupee stoko. Yaani unaona mambo inaendelea kwa maana umependeza Mungu na umeongea na umasikini. Si kuitishwa mchanga, unakuja unarama mchanga yako. Ni imani, wekeni imani. Imani bila matendo imeku. Yaani haumtii Mungu lakini unataka kubariki. Yaani wewe husikizi Mungu lakini unataka mambo yako yainuke. Haiendi hivyo. Hata wewe mzee nikuulize, mtoto wako kuja kwambia wewe kwenda bwana, sasa sijue kama ni baba gani wewe. Unadhani ningezaliwa Amerika. Alafu baadaye kuja kwambie naomba 500 nika. Baba naomba 500, niko na shida. Utamwambia nini? Enda Amerika. Yes. Na wengine Mungu amewapatia kuzunguka, hamtulii pamoja kwa sababu hamtii yeye. Amen. Ukisoma hiyo neno vizuri utapata hata wengine hamlali. Biblia inasema na kama hamtatii sauti yangu nitawasumbua, hamtalala. Wengine mnasumbuliwa na mandoto. Ukiwa unaota sana ovyo ovyo, ukuje uombewe leo. Kwa maana hizo mandoto wakati mwingine unapigwa na Mungu. Kuna ndoto za ujumbe na kuna ndoto za kupigwa. Na rafiki yangu mmoja alikuwa mchungaji. Siku moja akaja akaniambia, yeye alikuwa anafanyanga hivi. Kwa mfano anafanya hivi. Hey, nimeota. Na mtu umeota nini? Anakuelezea, nimetoka, nikaona nimeshuka mahali, nikaenda, sijui nikafika mahali, nikatoroka, sijui. Siku nyingine nikasikiza hizo ndoto. Nikamwambia hizi ndoto zako zile umeniambia zote, chache sana zilikuwa na ujumbe. Lakini hizi zingine unateswa. Na kupea ombi. Nenda mwambie Mungu nisamehe dhambi zangu, ninakufuata wewe, niondolee mateso. Sasa analala, ni mchungaji, siwezi mtaja, analala sasa. Amen. Analala. Lakini si ulale ti kidogo huko kwa shimo. Hey, pastor, hii ujumbe inamaanisha nini? Wewe. Zingine ni mashida unatandikwa. Kwa maana hujatii. Utasoma hapo utasikia. Nikimalizia nataka kuona saa ni saa ngapi? Naenda na wakati. Na watu watano wa kwenu watafukuza watu 100, na watu 110, na watu 100 wa kwenu watafukuza watu 10,000. Hebu imagine 100 to 10,000. Hao ni watu wengi sana. Kwa hivyo Mungu ametupea power tunapomsikia. Ametupea power ya kutawala. Acheni niwaambie, ile makazi mnafanya, you can be manager. Yes. Na siku moja unaweza own kazi kama hiyo. Ikuwe yako uajiri watu. By the way, Mungu ampatie neema ya kuajiri watu katika jina la Yesu. Ajiriweni leo, kesho mwajiri watu kwa jina la Yesu. Amen. Watu walio na Mungu utampea mshahara wa 7,000, lakini yale mambo anayofanya mpaka nyinyi hamuelewi. Ndio hapo mshaona mshatoka kazi mahali bosi anakupeleka mbio. Hakuelewi Mungu wako. Anashindwa ile 10,000 ilikuwa nakupea ndio imekununulia pikipiki tano. Haelewi. Lakini ukiwa na Mungu chochote cha kwako kinazaa. Ukitii Mungu chochote cha kwako kinazaa. Unaweza ajiriwa kazi ya madharau. Kama mimi nikiwa hapa Nairobi niliajiriwa kazi ya ukiateka. Ilikuwa poleni, kuna ndugu zetu wengine sitawataja majina. Kuna madharau sana hao watu. Mzee mwingine na kitambi chake, mimi nilikuwa naoshanga vyoo pale Kangemi. Hapo Kangemi wananijua hapo. Nilikuwa naosha choo hapo Kangemi ukifika mahali kunaitwa Mountain View, kuna kariba fulani hapo, kuna plot iko hapo, nilikuwa naosha hapo. Mzee mwingine na maji ilikuwa tunachota ile ya sewage inapita hapo, ndio tunaweka wamage nayo kwa flash. Lakini mzee mwingine na suti zake alikuwa anaenda anafanya maneno, anakuja ananiambia hiyo ndio kazi yako hiyo. Nilikuwa napita. Nafika bwana, naona kitu fresh. Sina huyu mzee ana akili. Mimi nilifanya hivi. Mimi nilikuwa nafanya Mungu wangu utanipigania. Hey, Mungu na huyu mtu ameshiba. Namwaga maji. Kesho the same morning anafanya hivi. Hata kuna wakati alikuja kunibishia. Caretaker. Mzee alikuwa na madharau. Siku nyingine zile nyumba ambazo hazikuwa na watu. Mtu mmoja alienda akapupua kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba akaweka kakitu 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 kakitu. Mimi nakuja kueleza mteja, hii inakuwa hii ndio kubwa kidogo pia. Tumeenda mpaka kaniuliza, kwani hizi nyumba zenu zinakuanga hivi? Mpaka mimi nashindwa. Huyo mama akakuja akaniambia, na nilikuwa namfungulia maji wa kwanza. Akakuja akaniambia, Simfunguliangi maji. Mama mwenyewe akanitemea, akanikemea, akanikemea, nikamwambia asante, umenirekebisha. Nashukuru mama, umenirekebisha. Kwa maana hii kazi naipenda sana. Na usiponirekebisha nitaifanyaje? Huyo mama hako leo, alikufa. Sisemi kwa sababu ya kwamba Mungu alimpiga, lakini Mungu hufanya mapenzi yake kwa wakati wake. Yule mama mwenyewe alikuwa ameniajiri mpaka leo hii tunaheshimiana. Kwa maana siku ya kutoka kazi yake simu kumrushia mimi. Msiwahi wacha kazi kwa kurushia mtu madharau. Wewe utakuja kuajiri watu utafanywa hivyo. Kuwa mwangalifu, tii Mungu, tii wenye mamlaka. Amekuajiri, amemwaga takataka na kwambia fagia, fagia kwa furaha. Haleluya. Hata kwa maana ndio kazi umeajiriwa nayo. Ipende. Wacha nikwambie, Mungu atakupeka akuweke juu watu wakuangalie. Ndio leo hii mmeletwa hapa. Sijaanza leo. Ndio mmeletwa hapa. Nilitukanwa mpaka kufanywa hivi na wamama kwa maji. Mpaka nauliza jamani, mimi sio funguliangi maji. Hey! Hata wewe, hata wewe. Hey! Lakini leo hii mnaweza nifanya hivyo kweli? Mnaweza sijui. Kwa maana nilitii Mungu, nikamwambia Mungu, ninashukuru kwa hii kazi na wacha nivumilie nikienda mbele. Hakuna kiwango utakachopelekwa kama hakina mwanzo. Usidanganye baraka za kushuka ati zikumiminikie. Baraka zinakuja na mipango. Ukimtii una uwezo wa kupiga watu 100, una uwezo wa kupiga watu 1000. Amen. Tumalizie neno la Bwana. Nimeitisha sana, sijapewa. Naomba tu chama ni ufanye mipango. Kuwekwe saa pale na watu tuone. Mungu atatujalia. Nataka mumefika hapo eh? Hebu soma hii Biblia yangu imefunguka, nataka tumalizie mstari wa nataka tumalizie. Kwa hivyo kuna nguvu katika kutii. Mungu hupeleka baraka zake. Hebu tusome kuanzia 14, hiyo 14. 14 hiyo Malawi. 26:14. Nataka tumalizie hapo. Sijui time iko saa ngapi. Najua watu mkikula time zangu, lakini zenu singependa nizikule sana. Msiseme hiyo kanisa walituchelewesha. Amen. Kwa hivyo wapendwa, maombi yako yale yako powerful, si maombi ya kutegemea watu kuombewa. Wewe mpendeze Mungu, fika mwisho, ita Mungu, Mungu atakusikia. Wakati pazia ilipopasuka kwenye hekalu, ilikuwa na maana hii, uko na uhuru. Nyakati zile ilikuwa ni makuhani peke yake wanaopanda wapi? Kwa madhabahu. Amen. Lakini leo hii kumekuwa na kumiminwa Roho Mtakatifu kwa kila mwenye kiumbe na kuko na uhuru. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa kwa nyumba yako, uambie Baba, ninahitaji hiki na kitendeke. Amen. Lakini Mungu hasikii wenye dhambi. Sikieni hilo. Mungu anasikia wale wenye haki. Ukisoma Yohana Mtakatifu 9 mstari wake wa 31 inasema, na tunajua Mungu wetu hasikii wenye dhambi, bali anasikia wale watakatifu. Utakapotii Mungu utajitengeneza kuwa mtakatifu, nawe atakusikia hata ukiwa kwa shida. Wachawi watakuroga, washangae unaendeleaje na tulikuroga. Amen. Mimi kuna mmoja alichukua picha zangu